Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia katika dirisha dogo la usajili ni Simba Sports Club kufanya usajili makini, ambapo tumeshuhudia Simba wameweza kumdondosha mchezaji anayofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, ambapo Tadeo Lwanga ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Bila kusahau Simba wameweza kumdondosha mchezaji anayefahamika kwa jina la Junior Lokosa, ni moja kati ya washambuliaji hatari sana na tishio, akiwa anacheza nafasi ya striker. Mshambuliaji huyu wa Nigeria tutamshuhudia Simba wakimtambulisha katika siku za karibuni. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kumsajili Perfect Chikwende, mmoja kati ya usajili makini sana, ambapo mchezaji huyu anacheza nafasi ya winga mshambuliaji. Na vile vile Simba inavyosemekana kwa sasa wana mpango wa kumsajili kiungo kutokea katika nchi ya Kongo, Karim Kieke Kimvudi Ntibukuka. Bila kusahau vile vile Simba amepanga kumsajili beki wa kati Peter Mudua, ambaye beki huyu wa kati anatokea katika taifa la Zimbabwe. Lakini kwa upande mwingine Simba kwa sababu wanafanya usajili, basi lazima kuna wachezaji ambao watatemwa katika dirisha hili dogo la usajili, na tutashuhudia Simba wachezaji hao wakiwatangaza siku za karibuni, ambapo mpaka sasa hivi mchezaji ambaye ametemwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Charles Ilanfya. Huyu ni mchezaji wa kwanza, lakini mchezaji wa pili huyu anacheza nafasi ya mshambuliaji, ambapo tulishuhudia Charles Ilanfya hajaweza kuonyesha kiwango safi, ndio maana Simba ameweza kumleta Junior Lokosa. Lakini mchezaji wa pili ambaye ametemwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na nafasi yake iliweza kuchukuliwa na Tadeo Lwanga ni Gerson Fraga Vieira, na kuna tetesi zinasema kwamba mchezaji wa tatu kutemwa katika kikosi cha Simba Sports Club ni Francis Kahata, ambaye ameweza kuomba yeye mwenyewe kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine, kwa sababu Simba walikuwa wanataka kumtoa kwa mkopo katika klabu ya Azam, na kwa upande wake ameweza kugoma na kusema kwamba bado anahitaji kutafuta changamoto nyingine na sio kutolewa kwa mkopo. Huyo si mwingine ni Francis Kahata Nyambura, naye ni miongoni mwa wachezaji watatu ambaye atatemwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa nne ni Bernard Morrison BM3, kutokana na issue ya kupata matatizo ya ngiri ama henia. Mchezaji huyu tunaona atakuwa nje ya uwanja kwa miezi 6. Kwa hiyo Simba tumeona mchakato uliopo kwa sasa ni kumvunjia mkataba mchezaji huyu kama alivyomfanyia Gerson Fraga ambaye aliweza kuumia na waliweza kumvunjia mkataba. Kwa hiyo kwa upande wa Morrison ambaye atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 6, basi Simba wapo katika mchakato wa kumvunjia mkataba mchezaji huyu. Na pia kwa upande wa Morrison mwenyewe ameweza kuthibitisha kusema kwamba kama Simba wakimvunjia mkataba basi waweze kumlipa fedha zake zote ambazo zitakuwa ndani ya mkataba. Lakini ukiachana mchezaji huyu wa nne anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, mchezaji mwingine ni Kennedy Juma, ambapo mchezaji huyu anacheza nafasi ya beki wa kati, lakini kutokana na issue ya kupata namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi Kennedy Juma naye safari itawadia ya kuondoka katika Wekundu wa Msimbazi. Bila kumsahau Ibrahim Mohamed ni miongoni mwa wachezaji ambao wataachwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia timu ya soka IF wameweza kumwomba mchezaji huyo kwa mkopo. Na bila kumsahau mchezaji mwingine ni Ibrahim Ajibu Migombe, mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kukosa namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinafanya usajili makini kwa ajili ya kujiimarisha katika klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau mashindano makubwa ya ndani hapa kama Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na wachezaji makini, wachezaji ambao wataisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo watashiriki. Na mchakato uliopo kwa sasa, Simba watafanya surprise kubwa, babu kubwa ya kumtangaza kocha katika siku za hivi karibuni, bila kusahau mchezaji Junior Lokosa striker ambaye kwa inavyosemekana amesajiliwa na ameweza kufichwa Dar es Salaam. Itakuwa surprise siku ya utambulisho wa kocha, basi Simba watafanya mambo makubwa. Lakini story iliyo mezani ni kuhusiana na issue ya Simba kuwatema wachezaji kama kina Bernard Morrison, Francis Kahata, Ibrahim Mohamed, Kennedy Juma, bila kumsahau Ibrahim Ajibu Migomba, Charles Ilanfya na wachezaji wengine ambao tutashuhudia Simba wakiwatangaza kubwagana nao katika dirisha hili dogo la usajili. Tuambie kwa upande wako, je, ni mchezaji gani ambaye anastahili kubaki katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.